Kumekuwa kuna idadi kubwa ya watu ambao wanafikiria kuwa wafugaji, hasa kwenye ufugaji wa kuku. Kunakuwa kuna kaugumu fulani pale ambapo unakuwa unaanza kufuga ukilinganisha na yule mtu ambaye anakuwa tayari ana uzoefu kwenye ufugaji. Sasa kwenye hii video ninataka nikupe ushauri wewe ambaye unaanza, wewe ambaye unafikiria kufuga. Na kama utaufuata vizuri, ukaufanyia kazi vizuri huu ushauri, ukasikiliza hii video mpaka mwisho, kuna point ya muhimu sana utaipata, namna ambavyo utaanza kufuga au namna ambavyo utaboresha ufugaji wako. Kwanza, swali la kwanza kabisa kabla hujaanza kufuga, jiulize, hichi kitu ninachotaka kwenda kukifanya ni kitu sahihi? Je, nitakiweza? Usiingie kwenye ufugaji kwa kuambiwa labda na mtu fulani ukifuga kuku utapata pesa nyingi, au umeona mtandaoni wameandika kwamba kuku wana faida wanalipa, ukaingia kwenye ufugaji. Hili jambo kwako litakuwa ni gumu sana, kwa sababu kwenye ufugaji kunakuwa kuna ups and down nyingi sana. Alafu pia ufugaji unahitaji muda wako, unahitaji ukaribu wako sana na kuku. Sasa ukisema ufuge uwaache tu kuku, itakuwa ni vigumu sana kuweza kufanikisha shughuli ya ufugaji, kwa sababu kuku watakuwa wanapata magonjwa, utakuwa huelewi hata dawa gani uwape, utakuwa ujishughulishi kutafuta elimu ya kuku, utakuwa ujishughulishi kujua namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza mfumo ambao utakupa faida kwenye kuku, kwa sababu unao kuku sawa, lakini moyo wako haupo kwenye kuku, moyo wako upo nje, unawaza vitu vingine. Mpaka itafikia sehemu utakuwa unawaza kwamba kwa nini nifuge kuku nisifanye jambo jingine. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa inatakiwa uwe na mapenzi na kuku, uwajue kuku vizuri. Hiyo itakurahisishia wewe mambo magumu yote ambayo yapo kwenye ufugaji wa kuku utayaona ni vitu rahisi. Jambo la pili ambalo ninakushauri, angalia mazingira ambayo upo. Yatakwambia mazingira tu yatakwambia kwamba hapa inatakiwa ufuge kuku fulani kwa mfumo fulani. Kwa mfano, eneo ambalo unalo litaamua ufanye free range au wafugie kuku ndani. Unajua watu hapa kidogo huwa tunachanganya kwamba maeneo ya mjini na maeneo ya vijijini. Ishu kubwa, unaweza ukawa upo mjini lakini una eneo kubwa, eneo ambalo unaweza ukawaachia kuku wako wakatembea, ukaweka uzio wakatembea ndani, utafanya free range. Japo ni ngumu kupata eneo kama hilo mjini, lakini kama unalo utafanya free range. Unaweza ukawa upo kijijini, eneo lako limebana, umezungukwa na mashamba ya watu, huna eneo kubwa. Eneo tu lile litakwambia wewe ufuge kuku kwa mfumo upi. Ushauri wangu mwingine ni kwamba fuga kuku kibiashara, fuga kuku kama uwekezaji, itreat kama biashara zilivyo biashara nyingine. Unajua kuna ile mtu ikija kwenye biashara labda amefungua frame, unaweza ukaona mtu amefungua frame duka la kawaida tu, labda mtaji wa 200,000 300,000, analitreat vizuri kabisa, anaandika kwamba nimeuza kitu 1 2 3, anaenda dukani anawekeza, ananunua vitu, analeta pale. Lakini inapokuja ishu ya ufugaji unakuta mtu anafuga kama vile anaona kwamba iliwalo na liwe, yani kwamba kama nitapata pesa sawa, nisipopata pesa sawa. Sasa ile kidogo unashusha morali ya kuweza kuwahudumia kuku, utashindwa kuwajua kuku vizuri kwa sababu unakuwa unaona hakuna kitu ambacho unakipata. Lakini hata kama una kuku 10 au una kuku wangapi, wafuge kibiashara, nenda nao kimahesabu, andika kila kitu unachonunua, weka target ya faida ambayo utaipata hata kama ni ndogo. Hapo inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kufanikiwa kwenye ufugaji, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa unakiona kitu kinachorudi, uliwekeza, unaona hiki hapa ndio kinarudi. Kwa hiyo itakupa morali kubwa sana ya kuendelea kufuga. Ushauri mwingine ni kwamba usije ukaja kufuga kuku kama Huna elimu ya kutosha ya ufugaji wa kuku. Unajua watu waga wanachukuliaga kama masiala hivi kufuga kuku. Unaweza ukakutana na mtu, waga nakutana na rafiki zangu ananiambia, unajua mimi mama yupo yupo tu pale anakaakaa tu, si bora nimpe tu mtaji afuge hata kuku. Kwa hiyo unakuta mtu ananunua vifaranga labda 200 anampelekea akijua kwamba ni kitu rahisi, yani baada ya miezi 4 atakuja atauza tu. Sasa ufugaji wa aina hii ni changamoto kubwa sana. Atakutana na changamoto ambazo hata kaa tena atamani kufuga kuku. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na elimu. Tunatambua kabisa kwamba jamii hii hasa ya Tanzania, watu wengi wanauelewa kwamba bidhaa ya kuku ni bidhaa ambayo inahitajika kwa wingi. Kwa hiyo ndio maana mtu anajua kabisa akiingia kwenye biashara ya kuku kuhusu soko hakuna ubabaishaji, lakini shughuli kubwa iliyopo hapa ni kwenye elimu ya namna ambavyo unaweza ukawafuga hao kuku. Ndio maana sisi KingoFarm kwa kulijua hilo tunasaidia kuwapa watu elimu ambao bado hawana elimu ya kutosha kuhusiana na ufugaji wa kuku. Tuna kundi pale WhatsApp ambalo ukitutafuta kwenye hii namba tunakuunganisha na lile kundi kwa shilingi 5,000 tu. Unapata elimu ya kutosha ya kuhusiana na ufugaji wa kuku. Mara nyingi mimi huwa ninasema hapa, ukiwa na elimu ya ufugaji wa kuku, mtaji kwako sio kitu kikubwa sana, kwa sababu unaweza ukaanza kwa mtaji mkubwa na ukafanikiwa ndani ya muda mfupi. Ni rahisi sana kwenye ufugaji wa kuku kufikia namba kubwa ndani ya muda mfupi kwa sababu ya elimu ambayo unayo. Utakuwa unafuga kuku hawafi, unaenda unaongeza idadi ya kuku hawafi mpaka unafikia namba kubwa. Lakini ukiingia na mtaji mkubwa huna elimu, utakuwa unarudi nyuma. Utaingiza kuku 5,000 bandani, baada ya miezi 6 au baada ya mwaka tukija kuangalia umebaki na mtaji wa kuingiza kuku 800 au 1,000. Sababu kubwa ni kwamba huna elimu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukatutafuta sisi KingoFarm kwenye hii namba ili tuweze kukupa elimu ya ufugaji kupitia kundi la WhatsApp. Pale WhatsApp sisi tunafundisha kwa vitendo, tunao vifaranga kabisa. Yaani shamba linaendelea, tunasema kwamba tunafundisha tupo live. Tunalea vifaranga, tunaonyesha, tunampa kifaranga 1 2 3, kama tunachanganya chakula tunachanganya hivi hivi, tunampa kifaranga wetu. Baada labda ya miezi miwili, mwezi, tunakuonyesha yule kifaranga amefikia hapa. Kama kuna changamoto tunashare wote kwa pamoja. Ushauri wangu mwingine, ili upate faida nzuri. Ukipata faida unapata hamu ya kuendelea kufanya ufugaji. Sidhani kama unaweza ukakaa ndani ya muda mrefu sehemu ambapo unaona kabisa panakupatia hasara. Kwa hiyo ujitahidi kupunguza gharama. Gharama za vitu, ukipunguza gharama za vitu ndipo ambapo utaanza kuiona faida yako vizuri. Kwa mfano sisi hapa tunawapa chakula cha dukani vifaranga wakiwa bado wadogo, lakini kuna muda tunapunguza gharama kwa sababu vyakula vya dukani vinakuwa vina gharama kubwa. Tunatengeneza sisi wenyewe kwa kutumia vyakula matilio ambayo yanatuzunguka sisi hapa. Tutachanganya pumba, tutachanganya na vitu vingine humo chakula. Kwa hiyo inakuwa imeshusha sana gharama, hivyo tunapata gap kubwa la faida. Tuna kanuni ambazo zinafanya vizuri kabisa kwenye uchanganyaji wa kuku ambao wanakuwa pia na kuku ambao wanataga. Kama unatufuatilia KingoFarm hapa utakuwa umeona kuna kuku wetu wakifikisha mwezi wa 4 wanaanza kutaga. Tunafuga kuku aina ya chotara. Hii kanuni pia huwa tunawauzia watu na wamekuwa wakitupa ripoti kwamba imefanya kazi vizuri kabisa. Kuna watu wametutafuta, walituomba hii kanuni tukawauzia. Kuku wao walikuwa watagi kabisa, wakaanza kutaga. Tuliwauzia kanuni ya kuku wanaotaga. Kwa hiyo na kama wewe unataka hii kanuni basi ututafute kwenye hii namba WhatsApp. Ushauri wangu mwingine, tafuta njia sahihi ya ukuaji wako. Kuwa taratibu, usitanuke sababu ya pesa ambayo unayo, utanuke sababu kubwa iwe ni vile ambavyo soko lako linahitaji. Namaanisha nini? Kwa mfano, unaweza ukawa unazalisha mayai tray 5.
na ukawa unaweza kuyauza tray 5, lakini ukipewa tray 50 inakuwa ni ngumu kwako kuweza kuuza. Sasa njia sahihi ya utanukaji ni kwamba kuangalia kwamba sawa, mimi nina tray 5 ninauza zinaisha zote, lakini bado nina wateja ambao ninaweza nika supply tray 5 nyingine na wakazinunua zote. Kwa hiyo utaongeza idadi, wakihitaji 20 utaongeza idadi, utafika tray 20, kuliko ukawa una zalisha mayai tray nyingi halafu hakuna kwa kupeleka, hakuna mtu wa kumuuzia. Hiyo inakuwa inakudiscourage sana, itakuwa inakudiscourage. That's why unakuta kuna mtu ana pesa anataka aanze labda na kuku labda 2000, na soko ambalo sehemu yupo ni vigumu sana kuuza mayai kwa idadi hiyo kubwa. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza taratibu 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 taratibu. Unajua vile ambavyo unafuga kwa muda mrefu ndivyo ambavyo wateja wanaendelea kukujua vizuri. Kwa hiyo wateja utawapata wengi muda kutokana na muda ambao utakuwa umekaa zaidi sokoni. Pia napenda nikushauri kitu ambacho mimi binafsi ninaamini na huwa ninakifanyia kazi. Mimi huwa sikopeshi kabisa. Yaani sikopeshi. Hata iweje, yaani hata kama nipo tight kiasi kwamba siwezi kukuuza, lakini siwezi nikamkopesha mteja. Hiyo ni imani yangu mimi binafsi, na kushauri pia wewe usikopeshe. Sijajua mazingira ambayo upo, uwezo wako wa kudai madeni au wa kufanya nini, lakini mimi nina uzoefu mmoja hapa shambani kwamba mtu akikopa huwa inakuwa ni vigumu sana kurudi kwako, kurudi tena kununua, anakuwa anakukimbia. Yaani nime experience hicho kitu kabisa. Alafu kutapeliwa, nimeshaona wafugaji wengi sana wanatapeliwa sababu ya kukopesha. Kwa hiyo mimi huwa sikopeshi. Kwa hiyo nakushauri na wewe usikopeshe. Jambo la mwisho ni kumwomba Mungu. Muombe sana Mungu akusaidie, kwa sababu kwenye ufugaji kuna mambo mengi sana. Nimeshashuhudia wafugaji wengi wameibiwa kuku wote. Tena unaweza ukahisi mpaka kwani imekuweje, yani mpaka ikawa hivyo. Mfugaji anaibiwa kuku 10,000. Unajua kuna muda mwingine unaweza ukasema mimi nina kuku wengi, mwizi akija ataazaje kuiba? Lakini mimi nishashuhudia mfugaji ameibiwa kuku 10,000, wote wameiba, wameondoka nao, hawajaacha hata nyoya moja. Sasa mambo kama hayo huwa yanatokea sana. Kwa hiyo ni kumwomba tu Mungu akusaidie, isimamia imani yako. Simama vizuri kabisa na imani yako ili Mungu akusaidie. Asanteni kwa kutazama hii video.